Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa mpango wa pamoja wa mashirikiano baina ya Tanzania na Afrika ya Kusini kwa kubadilishana wataalamu na kufanya tafiti za pamoja, hali itakayosaidia kuongeza wigo wa ajira kwa Watanzania.
Katika eneo la sayansi ya wanyama ambalo kuna mahitaji bado kule South Africa, Afrika ya Kusini, sisi kama nchi kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunaandaa mpango wa pamoja wa maeneo ambayo tutayatekeleza kwa pamoja kama nchi mbili. Sasa moja ya maeneo ambayo tutayajumuisha hapo ni ile tunasema exchange ya wataalamu kutoka nchi moja kwenda nyingine. Lakini vile vile tutakuwa na fursa ya nchi zetu mbili kwenye eneo la sayansi ya wanyama kuanzisha programu za pamoja, kuanzisha tafiti za pamoja na maeneo mengine. Kwa sababu tulitamani pia tupate wanafunzi wanaotoka Afrika ya Kusini kuja Tanzania ili kuweza kuendelea kuimarisha. Kwa kupitia mpango huu utakaoandaa wa pamoja wa kutekeleza yale tunayotamani kuyafanya kama nchi mbili, tutahakikisha kwamba utaalamu tulionao kama nchi kwenye sayansi ya wanyama inatumika vizuri sana kule Afrika Kusini, na ninaamini kupitia njia hiyo hata nchi zingine za Afrika ambazo hazina kiwango cha utaalamu kama Tanzania wanaweza wakawa pia ni soko kwa ajili ya wataalamu wetu kutoka Tanzania. Sababu naamini wataalamu tunaowazalisha kama Tanzania kwenye sayansi ya wanyama ni wazuri na wana uwezo wa kufanya kazi katika nchi yoyote ile. Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Afrika Kusini pamoja na ujumbe alioambatana nao wamekuja nchini Tanzania kama sehemu ya kuendeleza mahusiano yaliyopo baina ya nchi zetu katika elimu, lakini vile vile katika maeneo ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kwa sababu ni mashirikiano ambayo tumekuwa nao kwa kipindi kirefu. Ni katika kipindi hiki tunajaribisha kuangalia ni maeneo gani mengine mapya ambapo nchi zetu mbili zinaweza zikashirikiana ili kuhakikisha kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu inaongeza mchango wake katika kukuza uchumi wetu, lakini kuboresha maisha ya Watanzania. Sababu kama mnavyofahamu au wengi wetu tunavyofahamu, sayansi, teknolojia na ubunifu inatumika kama nyenzo katika sekta zote. Katika ziara hii, japokuwa Mheshimiwa Waziri atatembelea maeneo machache ikiwepo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tulipo leo, lakini maana halisi ya nchi yetu kuwa na ziara kama hii ni kuona ni namna gani nchi nzima kwa ujumla wake, ikiwepo vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo na wadau wengine ndani ya nchi ambao wana fursa ya kushirikiana na wadau wengine kutoka Jamhuri ya Afrika Kusini, wanaweza wakapata hiyo fursa ili tuweze kuongeza mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika uchumi wetu. Chuo Kikuu cha Sokoine kama mnavyofahamu ni moja ya vyuo vikongwe lakini vyenye mchango mkubwa sana katika maendeleo ya kilimo na mifugo nchini. Na tunaona kuna fursa nyingi kati ya chuo hiki katika maeneo hayo ya sayansi ya wanyama, lakini vile vile na kilimo kwa ujumla wake.
Lakini kati ya mambo ambayo Waafrika Kusini wangependa kushirikiana na sisi, nchi yao kama tunavyojua wana nchi kubwa, kwa hiyo wana wafugaji wengi, hasa wafugaji ambao ni weusi, ambao kwa kweli huduma ya utibabu wa mifugo, huduma ya ugani pana wa mifugo haijawafikia vizuri. Kwa hiyo wanadhani kwa kushirikiana na sisi, kwa sababu tuna uzoefu mkubwa katika hili eneo, tunaweza kusaidia vyuo vyao, hasa vyuo ambavyo wamevianzisha katika maeneo ambayo ni ya Afrika, ili tuweze kuwapa ujuzi na wao waweze kusaidia jamii zao. Kwa hiyo tunakubaliana kulifanya.
Collaborating with other countries, we must always support it with scholarships. So if we have a program that we are doing together between this university and a South African university, we should also have scholarships to support for student exchange, for joint research programs. And I think it's something that is important that we must look at. Of course, starting with a few scholarships for South Africans to come to Sokoine University to study agriculture as part of strengthening and expanding our offerings of agriculture. In fact, we are very much in danger in South Africa because we've got A fairly large agricultural industry. It's commercial, of course, and it's still largely white owned. But they themselves, if we do not attend to this issue, for instance, of veterinary specialists, they may not even be able to export their meat because we wouldn't have had people who actually are able to ascertain how good that is. I once visited the University of Zimbabwe, the School of Agriculture. I was quite struck by some of the very good programs that they are doing there. I'm sure it's the same with this university, that we need to actually strengthen. So, Lindiwe and Prof there, I would like that you put this matter onto our joint work seriously, and then be able to report, is there something that we are actually doing?
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, Manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.